Kikubwa ninachokiomba ndugu zangu, tuwe na ushirikiano. Mimi diwani peke yangu siwezi, ninaweza tukishirikiana na nyinyi, ninaweza tukisaidiana na nyinyi. Changamoto zilizoko mahali hapa tutazitatua kwa umoja, tukishirikiana, tukaungana, tukawa na upendo na kukiamini chama chetu cha Mapinduzi kwamba kinaenda kufanya kazi vizuri, ndio tunachokihitaji. Ninafurahi sana kuwaona ninyi wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Ninaomba tu ushirikiano wenu, niko tayari kwa lolote, nitumeni tu kokote, mimi niko tayari.
Shina namba 1 tawi la Bomani ni shina ambalo lina wanachama 350 na wote wamesajiliwa kwa mfumo wa kielektroniki, maana yake mfumo wa kisasa. Tunamshukuru Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutupatia baiskeli iliyotuwezesha kuwahudumia wanachama na kutafuta kura za CCM na kupata ushindi wa diwani, mbunge na rais. Asante sana ndugu mgeni rasmi, karibu sana tawi la Bomani.
Chama chetu leo kinafikisha miaka 49. Mwakani tunafunga miaka 50, nusu karne. Ndio chama peke yake Tanzania chenye umri mkubwa. Na ndani ya miaka 49 chama hiki kimeongoza nchi hii tena kwa amani na kimefanya maendeleo makubwa. Ukiangalia kwa haraka unaweza ukaona unavyoona, lakini kwa nyinyi wote wenye umri mbali mbali hapa mnafahamu hata hii Kahama ilikuwaje. Nikisema tu miaka 10 iliyopita Kahama ilikuwaje? Huku Mhongolo ilikuwa kwenye mashamba, lakini tayari sasa hivi ni mji. Ndani ya miaka 49 chama hiki kilitoka kwenye sifuri, kwenye tano kule sifuri maendeleo yake. Lakini leo watoto wetu wote wanasoma elimu ya msingi, wanakwenda. Hakuna mtoto ambaye labda mwenyewe asipende kwenda shule au wazazi wake, lakini utaratibu wa kuhakikisha tunawatengeneza Watanzania waende na dunia ilivyo, maana yake wasome, kazi inafanywa na CCM sawa sawa. Hapo vipi? Na katika hilo hata awamu ya 6 ya Daktari Samia Suluhu Hassan tuliamua watoto wetu wote wasome na italipa serikali. Pigeni makofi Mheshimiwa Rais. Na tumesema watoto watasoma wote bila ubaguzi. Hata yule ambaye hakipigii chama makofi ya kukifurahia, watoto wake watasoma na wanaenda shule asubuhi. Lakini si hivyo tu, Wanakahama mnajua sasa hivi tunataka kona zote kwenye mambo ya afya. Kwenye mambo ya afya mnajua kwamba ukienda Nyasubi tuna kituo cha afya. Ukija hapa kwenu tayari tumeshaanza ujenzi wa kituo cha afya Nyashimbi. Tunataka ukielekea magharibi kuwe na kituo cha afya. Kila kona tunataka kwenye afya watu wasiende kilomita nyingi, na kazi hii inafanyika. Vivyo hivyo kwenye mambo ya umeme. Na kwenye ilani yetu hii ambayo juzi mmeinadi nyinyi wana CCM, tunasema tunakwenda kupeleka umeme kwenye vitongoji vyote. Vinginevyo wewe mwenyewe kwa wakati huo usiwe unahitaji umeme. Hamule mfumo uruba chele umeme bateja busama ni wewe mwenyewe sasa. Tunajua katika maendeleo changamoto hazikosi. Katika kupanuka kwa mji barabara zinatakiwa kuwa nyingi. Na katika hili kwenye ilani yetu tumeweka kilomita 900 zijengwe zile za Molam. Ndio kazi ambayo waheshimiwa madiwani watafanya hii kazi na mbunge. Tunataka mji wetu barabara zirekebishwe. Kazi hii watasimama nayo hawa. Lakini sio kwamba ndio wanaanza leo. Kuja hivi kwenu Mhongolo hii ilikuwa ni shida, lakini baadaye imetandikwa lami, ingawa siku mbili tatu zilizopita mliichoma wenyewe.
Asante, sema yote baba. Mwambie.
CCM oye! CCM oye! Lakini kwenye elimu ya sekondari, nyinyi ndio mna sekondari nzuri sana hapa Nyashimbi. Kwa hiyo mambo mengi ambayo yanaendelea kufanywa na serikali ni mengi, ni mengi na ni mazuri, na changamoto zipo. Lakini katika kipindi hiki ambacho ilani yetu tumetangaza na kura tayari zimepita na wananchi wamekiamini chama hiki kwenye nafasi ya madiwani, kwenye nafasi ya ubunge, wametupa sisi CCM, na ilani yetu wananchi wameikubali. Na kwa kuwa wameikubali, nyinyi waheshimiwa mabalozi na wananchi kwenye shina hili namba 1, mnayo kazi sasa. Sisi tumekuja hapa sio tu kuja kusema, maana mengi mnayajua mheshimiwa balozi, mnayajua kabisa. Ulo bana kila bise tiyo baleja kushule. Ulo mwasa atamlejo ku kituo cha afya mwakala kulu. Ulo mwetegene mwacho ku hospitali na hale mwakala kulu. Olo bomeme mleru tabule kwa umeme. Kwa hiyo sasa inawezekana kuna sehemu bado kuna changamoto mnahitaji nguvu sana. Inawezekana kuna kitu ambacho mnasema kipaumbele, sisi Mhongolo tunataka hiki kwanza kabla ya vingine. Kwa hiyo mkoto wela mtatuambia leo. Sisi tumekuja hapa leo na ndio utaratibu wa chama chetu. Chama chetu kimepewa dhamana sio tu ya kuongoza, kujenga nchi hii, kuijenga nchi hii, kujenga akili za binadamu, kujenga afya za binadamu, kujenga miundombinu ya nchi. Kwa hiyo katika hiyo miundombinu isaidie watu gani? Wananchi. Amesema katibu hapa, tumeshinda, halafu kwenda kuendeleza binadamu walioko katika nchi hii. Kuendeleza binadamu ni kukamilisha baadhi ya mambo mengi mengi ambayo yanahusu maisha ya binadamu, na mengi yake yako kwenye ilani yetu hii. Yawe maji, iwe umeme, iwe barabara, iwe afya, vyote viko humu, iwe elimu, vyote viko humu. Tumetoka kuvisema kwenye ilani, kwenye uchaguzi, lakini sasa hivi tumekuja tusikie kwako Mheshimiwa Balozi, tumekupendelea kwamba tulande jumwa balozi umsherehe miaka 49 shina namba 1. Tukitoka pale tukimaliza hapo tunakwenda mashina mengine, kata zingine, hivyo hivyo. Yale tutakayoyapata serikali tunakwenda kuambia anzeni na hili. CCM oye! Mhongolo oye! Mabalozi oye!
East African Spirits Company Limited ni kampuni inayojihusisha na uzalishaji wa pombe kali na bia. Kampuni hii ilianza mnamo 2018 ambapo ilianza na line ya plastiki. Tulianza uzalishaji wa bidhaa yetu inayoitwa Diamond Rock. 2019 tukaanzisha line yetu ya line ya glasi ambao tunazalisha bidhaa yetu pendwa Hanson's Choice. 2023 ndipo tulipoanza ku blend na ku manufacture beers, zikiwa ni Hanson's Light, Goldberg, Basembi ambayo imeunga mwaka 2024 na Hanson's Dry iliyoanza uzalishaji mwaka 2025. Bidhaa zetu ni bora, salama, zimethibitishwa na TBS, lakini pia zina key element au niseme ni zina sifa kuu ya kutokuwa na hangover, kutokuwa na harufu mbaya na pia zina bei nafuu kwa kila Mtanzania.